Hili wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, nataka kuwakumbusha kwamba juzi Mheshimiwa Rais alizindua programu ya kuhakikisha kwamba wakulima na wafugaji wanaishi pamoja wakitegemeana. Ni maagizo yangu, endeleeni kuhakikisha kwamba programu hile zinasambaa pia katika mikoa yenu na wilaya mnazosimamia. Kamilishe mwongozo wa ruzuku za mbegu ili kuwezesha wakulima kujipatia mbegu bora kwa ajili ya msimu wa kilimo ujao. Wananchi waendelee kuhimizwa kuhifadhi chakula kwa kuzingatia mahitaji ya kaya na ziada ndiyo iuzwe inapotokea kufanya hivyo.
Na sisi kama mfuko tunatoa hapa huduma ya elimu ya shughuli mbalimbali za mfuko, ikiwepo kuandikisha wanachama, ukusanyaji wa michango, ulipaji wa mafao na uwekezaji. Na tupo hapa kwa ajili ya huduma hiyo, tumejipanga. Tunao wenzetu ambao wanatoa huduma ya kutoa elimu, lakini wako ambao wanatoa huduma ya uandikishaji na namna ya kulipa michango, lakini pia wako wenzetu ambao wanatoa huduma ya taratibu mbalimbali za kujipatia mafao ambayo yanatolewa na mfuko, pamoja na vielelezo ambavyo vinahitajika wakati wa kuja kuweka maombi ya kupata mafao. Lakini sisi kama mfuko pia tunashirikiana na taasisi mtambuka ambazo ziko kwenye kilimo, kwa mfano kwenye BBT, wakala wa stakabadhi ghalani, mrajisi wa vyama vya ushirika, kwani hiyo ndio miavuli ambayo inatusaidia hata sisi kuweza kupata wateja ama wenzetu ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri, hivi karibuni tunatarajia kuzindua mpango wetu ulioboreshwa unaohusiana na sekta isiyo rasmi. Tumeweka mifumo mizuri ya kutoa huduma. Mpaka sasa tunayo lango la wanachama kwa maana member portal, ili wanachama waweze kujipatia huduma hizo. Tunayo lango la waajiri employer portal, lakini baada ya kuzindua mpango kwa ajili ya sekta isiyo rasmi, tutakuwa na lango au portal maalum kwa ajili ya watu wenzetu wa sekta isiyo rasmi ambayo itawezesha kuweza kujiandikisha huko waliko, kuweza kulipa michango huko walipo na kuweza kujipatia taarifa mbalimbali za michango ambayo wanawasilisha kwenye mfuko. Lakini kupitia hilo lango, baadaye watu wenzetu wa kwenye sekta isiyo rasmi na wao wataweza kuwasilisha maombi yao ya mafao kupitia huduma za elektroniki.
Tumeanza programu yetu ya Tigo Kilimo, tumeweza kulipa wakulima zaidi ya 15,000 na kulipa zaidi ya bilioni 60 kupitia mfumo huu wa Tigo Kilimo. Kwa hiyo tunavyoendelea kuhamasisha na kuwaonyesha wakulima na kuja sehemu ambazo wapo, waendelee kuelewa huduma yetu inafanyaje kazi, na hizi kampeni zinaongeza mwitikio kwa sababu watu sasa hivi wanaona kwa vitendo na wanaelewa jinsi gani wanaweza wakapokea pesa zao, na wanaona wanapokea pesa zao kwa wakati na bila shida yoyote, na wanaweza kuzitoa wanapohitaji kuzitoa. Kwa hiyo hii campaign au tuseme Vuna na Tigo Pesa program ni program ambayo tutafanya nchi nzima kuhakikisha tunawafikia wakulima wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.